ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma ya azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-jud, ya wasi' al-ata, ya khafiy al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya haliman la ya'jal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, warda 'an as-sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla, wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka riqqa, wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir, wa ya jabira kulli kasir, wa ya sahiba kulli farid, wa ya mu'nisa kulli wahid, wa ya amanan min kulli mukhif, yassir alayna kulli asir, fataysiru al-asiri alayka yasir, برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia siku ya leo kukutana tena katika silsila ya maudhui ambayo kwamba tuendelea nayo, hiwaratul anbiyai, mahojiano, mijadala, mazungumzo yaliyokuwa yakipita kati ya mitumi na jamaa zao. Tulianza katika maudhui haya na kuzungumza Zile mustalahat lughawiya na mustalahat ghairi lughawiya. Tukaeleza neno hiwar katika lugha ya Kiarabu limetoka wapi na ni maneno gani ambayo kwamba yaafikiana na neno hiwar lughatan wa istilahan. Tukazungumza dhawabitul hiwar, shuruti ambazo hutumika wakati watu wanapokuwa na hiwari, shuruti ambazo zikikosekana hiwari hukosa uhai, hukosa utamu. Tukazungumza katika darsa nyingine kuhusiana na adabu alhiwar, adabu za kujadiliana, na tulizungumza kwamba kila tutakapoeleza hiwaratul anbiyai tutakuwa tukieleza na zile adab zilizokuwemo katika hiwarati kama zile. Katika darsa yetu ya leo, kama namna tulivyozungumza jana, kabla hatujaingia katika hiwaratul anbiyai, tulisema tutaanza na hiwari ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na hiwarati kwenye Qur'ani ni nyingi, ni nyingi sana hiwarati, mahojiano na majibishano ni mengi. Lakini tulisema kabla ya kuanza katika hiwari za mitume, kwanza tuanze na hiwar ya Mwenyezi Mungu aliyofanya na malaika wake, hiwari ya Mwenyezi Mungu aliyofanya na Iblis. Baada ya kumaliza hiwari hii biidhnihi taala, tutaingia moja kwa moja katika hiwari za mitume, na mtume wa kwanza tutakayeanza naye tutaanza na Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hiwari yake na jamaa zake ilikuwa vipi? Kisha tuje kwa Nabii Ibrahim, tuendelee na mitume wengine. Kila mtume alikuwa akijadiliana vipi na jamaa zake, na je, sisi twapata faida gani katika majibishano ya mitume na jamaa zao kama ilivyo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na malaika tumezichagua aya zilizomo katika Suratul Baqara. Ingawaje kisa au hiwari ya Mwenyezi Mungu katika kumuumba Nabii Adam imeregelewa mara 7 ndani ya Al-Qur'anul Karim. Imetajwa katika Suratul Baqara, na katika Suratul Baqara imetajwa mujmalan, imetajwa kwa njia ya ijmal. Kisha Mwenyezi Mungu akaitaja kadhia hii katika Suratul A'raf mufassalan, akaitaja katika Suratul Hijri, katika Suratul Isra'i, katika Suratul Kahfi, na katika Suratu Taha, na katika Suratu Sad. Kwa hivyo hizi ni sura ukizisoma utaona kiswa cha Nabii Adam kuumbwa na mazungumzo yaliyopitika kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake yalikuwa ni kati ya Mwenyezi Mungu na malaika yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa kwa uslubi ule tutakaouona. Kitu ambacho ni muhimu tukizungumze katika Al-Qasasul Qur'ani, katika viswa vya Al-Qur'an, miongoni mwa uslubi wa ajabu uliomo ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anapokirejelea kiswa, ni kwamba kiswa kile namna kinavyoelezwa mbele sivyo kilivyoelezwa nyuma. Hii ni nukta muhimu. Mtu aweza akauliza, sasa kiswa cha Nabii Adam kuumbwa, mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na malaika si alikuwa yatosha katika Suratul Baqara? Mbona kurejelewe katika Suratul Hijri, katika Suratul A'rafi, katika Suratu Taha, katika Suratu Sad? Kwa nini? Kwa sababu nataka ufahamu kuwa namna alivyoelezwa Nabii Adam kuumbwa katika Suratul Baqara ni tofauti kabisa na alivyoelezwa katika Suratu Taha. Ni tofauti kabisa kama ilivyoelezwa katika Suratu Taha, ni tofauti na ilivyoelezwa katika Suratul Hijri, na katika suratu Swad. Huu ndio uslubi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonyesha Al-Qur'anul Karim. Na ndiyo maana ukitaka kumzungumza mtumi, ili umzungumze kwa kumkusanya katika Qur'ani, yabidi uzifuatilie aya zake zilizoelezwa sehemu tofauti tofauti, uziweke mahali pamoja, ndipo ukimzungumza mtumi katika mitume wa Mwenyezi Mungu utamzungumza hali ya kuwa umemkusanya jawanibi zake, kwa sababu umechukua zile almawadhi'u almutafarriqa ukaziweka mahali pamoja, ukazitengeza ikawa ni maudhu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Aya hizi tutazifasiri, lakini hatutakwenda ala manhaji almufassirin, kwamba kila aya tuieleze kwa maelezo ya mufassirin, kwa sababu sisi tumesema twakusudia nini? Hiwar. Twapata faida gani katika hiwar? Kwa hivyo tutazifasiri, kisha baada ya kuzifasiri tutaangalia tunachokipatia faida katika aya hizi kulingana na hiwari iliyopitika. Wa idh qala rabbuka, kumbuka zama aliposema Mola wako, lilmalaikati, kuambia malaika, inni, hakika yangu mimi, ja'ilun, ni mwenye kujaalia, fil ardi, katika ardhi, khalifa, khalifa. Qalu, wakasema malaika, ataj'alu fiha, je wajaalia katika ardhi, man, kiumbe ambaye, yufsidu fiha, atafanya uharibifu ndani yake, wayasfiku dimaa, na atamwaga damu, wa nahnu, na ilhali sisi, nusabbihu, twatakasa, bihamdika, kwa himdi zako, wa nuqaddisu laka, na twakutakasa wewe. Qal, akasema Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, a'lamu, najua, ma la ta'lamuna, musio yajua. Wa'allama Adama al-asmaa, na akamfundisha Adam majina, kullaha, yote. Thumma aradahum, kisha akayaonyesha majina hayo, akayaaridhi, ala almalaikati, juu ya malaika. Faqal, akasema, ambiuni, nipeni habari, biasmai haulai, kwa majina ya hawa, in kuntum, mukiwa nyinyi, sadiqin, ni wa kweli. Qalu, wakasema, subhanaka, utakatifu wa mawi ni wako wewe, la ilma lana, hakuna jinsi ya ilmu kwetu sisi, illa ma, isipokuwa ile ambayo, allamtana, umetufundisha, innaka, hakika yako wewe, antal alimu, wewe ni mwingi wa ujuzi, alhakimu, mwingi wa hikma. Qal, akasema Mwenyezi Mungu, ya Adamu, ewe Adam, ambihum, wape habari wao, biasmaihim, kwa majina yao. Falamma ambaahum, alipowapa habari wao, biasmaihim, kwa majina yao. Qal, akasema Mwenyezi Mungu, alam aqul lakum, je, sikusema kuambia nyinyi, Inni, hakika yangu mimi, a'lamu, najua, ghaiba samawati, ghaibu ya mbingu saba, wal ardi, na ardhi saba, wa a'lamu ma, na nayajua yale ambayo tubduna, mwayadhihirisha, wa ma, na yale ambayo kuntum, mumekuwa, taktumun, mukiyaficha. Hizi ndugu zangu Waislamu ni ayatul hiwar ambao kwamba zimepitika kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake. Na kama tulivyotangulia kuzungumza, hiwar maana yake ni mahojiano. Mimi nizungumze, nitoe kile ambacho kwamba ninacho, na wewe uzungumze, utoe kile ambacho unacho. Katika hiwari ya Mwenyezi Mungu kwa malaika twasoma nini? Katika kisa cha kuumbwa Nabii Adam, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaeleza malaika jambo kama hili, sisi twasoma nini? Ndugu zangu, kwanza kabisa mafhumu yanayoelezwa na baadhi ya watu kwamba Mwenyezi Mungu aliwashauri malaika alipotaka kumuumba Nabii Adam ni mafhum ambayo kwamba ni khati, ni mafhum ya makosa. Al-Imam Al-Qushairi katika kuifasiri aya hii asema dhahir ya aya ni kuwa Mwenyezi Mungu yuwashauri malaika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kufanya jambo halazimiki kumshauri mwanadamu kwamba nifanye au nisifanye. Mwenyezi Mungu akitaka kulifanya jambo ni innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi kuhusu mambo anayoyafanya, lakini binadamu ndiyo wanaoulizwa kuhusu mambo wanayoyafanya. Al-Imam Al-Qushairi asema dhahirul aya ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwashauri malaika. Fadhahiru hadha al-khitabi yushbihu al-mushawara, dhahiri haya mazungumzo yafanana na mushawara, lakini asema qaul ambayo kwamba ina nguvu zaidi ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwapa habari malaika kuhusu jambo ambalo amekadiria kulifanya. Mwenyezi Mungu yuwapa habari malaika ili na wao watoe wijhatu nadhar, watoe maoni yao, watoe rai zao, lakini si kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akiwashauri malaika katika jambo kama hili. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo twaisoma katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na malaika ni ile wanayoisema wenyewe katika masala ya hiwari, ni adamu ihtiqari al-akharina mahma kana almutakallimu mutamayizan. Wewe unayejadiliana na mtu, yule unayejadiliana naye usimdharau, hata kama wewe daraja yako iko juu. Aweza mtu akaja kutaka kujadili na ukajihesabu kwamba mimi na yeye, mimi ni mtukufu kuliko yeye, kwa nini mimi nikubali kujadiliana naye? Chukua faida kwamba Mwenyezi Mungu alifanya hiwari na malaika wakati huyu ni Mungu, anaofanya na wao hiwari ni viumbe katika viumbe vyake. Lakini Mwenyezi Mungu atufundisha ya kwamba mahma adhuma daraja almutakallim, wakati wote mzungumzaji daraja yake ikiwa iko juu, yule anayezungumza naye, yule anayefanya hiwari na yeye asimwambie kwamba hujafika nafasi ya kujadiliana na mimi, nenda ukatafute mwingine mtakayefanya hiwari. Isifike mahali kama hapo.
Hii ni nukta katika nikati za hiwar ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatufundisha katika masala haya. Katika faida tunazozipata za alhiwar, katika hiwari ya Mwenyezi Mungu aliyofanya na malaika wake ni ile wanayoita wenyewe ni alistidlalu bitarjihi wal aulawiyya. Wakati mwingine waweza ukatoa dalili bitarjihi wal aulawiyya, kwamba hili jambo mbona wataka kulifanya wakati bora zaidi ni kufanya hivi. Mwenyezi Mungu alipoambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kuweka katika ardhi kiongozi. Malaika walimwambia Mwenyezi Mungu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kwanza kabisa malaika wamelizungumza hili neno kwa sababu walikuwa wajua tabia ya huyu atakayeumbwa atakuwa ni mtu wa kumwaga damu na ni mtu wa uharibifu. Malaika walikuwa wajua tabia ya kiumbe kitakachoumbwa. Baadhi ya mufassirin wasema malaika walijua kulingamana na viumbe waliokuweko katika ardhi kabla ya mwanadamu. Kabla ya mwanadamu kulikuweko na majini katika ardhi hii, majini ambao walifanya uharibifu wakamwaga damu mpaka Mwenyezi Mungu akawatuma malaika, ala ma yaqulu almufassirun, akawatuma malaika wakaja wakawapiga wakawafukuza wale majini waliokuweko katika ardhi. Yasemekana na ndipo Ibilisi akachukuliwa, wakati huo alikuwa ni mdogo, akapelekwa mbinguni na yeye akafanya ibada na malaika mpaka akaitwa Abu Sijda, kwa sababu kila mbingu na kila mahali alikuwa amemsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni kauli. Kuna kauli aliyoieleza katika tafsir ya al-Imamu Sawi. Tafsir al-Imamu Sawi ameisherehesha Jalalain alipozungumza ya kuwa atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, asema kwa sababu mwanadamu ameumbwa na anasiri tatu. Kila mwanadamu ana anasiri tatu. Anasiri mbili zina matatizo. Anasiri moja, unsuri moja ndiyo inayokontroli anasiri mbili alizonazo mwanadamu. Mwanadamu ni murakkabun min ash-shahwa, mwanadamu ni murakkabun min al-ghadab, mwanadamu ni murakkabun min al-aqli. Mwanadamu ni murakkabun min ash-shahwa. Kila mwanadamu hutamani. Kuna wakati ukifika watamani kula, watamani kulala, ni mambo ya kibinadamu. Mwanadamu akitamani, yale matamanio yake humpelekea akafanya uharibifu. Mwanadamu akitamani kitu kama hakipati, yale matamanio humpelekea akafanya uharibifu. Atajalu fiha man yufsidu fiha, kwa sababu unayemuumba utampa matamanio, matamanio yale yatampelekea kuleta uharibifu katika ardhi. Mwanadamu ni murakkabun min alghadab, kila mmoja hukasirika. Wayasfiku dima, kwa sababu mwanadamu akikasirika hasira humpelekea kumwaga damu. Mwenyezi Mungu alipoambia inni a'lamu ma la ta'lamun, ni kwamba mwanadamu nyinyi mwajua kuwa nitampandamanisha na hasira na matamanio, lakini mimi najua kitu chengine ambacho nyinyi hamkijui. Mimi nitampandamanisha na akili, akili ambayo itamuongoza mwanadamu anapotamani na akili ambayo itamuongoza mwanadamu akikasirika.
Inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hivyo malaika walikuwa wajua khalfia ya kiumbe kitakachokuja katika wajhul ardh, na ndiyo Mwenyezi Mungu alipowaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, malaika walizungumza ile alistidlalu bitarjihi wal aulawiyya, wakamwambia Mwenyezi Mungu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Aulawiyya na tarjihi ni kwamba ikiwa kuna dharura ardhini kuwekwa viumbe, basi ni bora zaidi utuweke sisi, kwa sababu sisi kazi yetu twakuhimidi wewe na kukutakasa, wakati huyo unayemleta kazi yake itakuwa ni kumwaga damu na kufanya uharibifu. Hii ndiyo inayoitwa katika masala ya hiwari, ndiyo inayoitwa alistidlalu bitarjihi wal aulawiyya, kwamba badala ya kufanya hivi bora zaidi ungelifanya hili. Hii kadhalika ni mojawapo wa mambo ambayo twayapata katika hiwari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu zangu, katika mambo tunayoyasoma katika hiwari, twasoma ya kuwa ni lazima unapojadiliana na mtu, kila mmoja katika nyinyi awe yuwazijua hujja za mwenzake. Huwezi kujadiliana na mtu ambaye lam tuhit biadillatihi, dalili zake huzijui. Na hicho ndicho kilichotokea kwa malaika. Malaika huja yao walioizungumza kwa Mwenyezi Mungu, walimwambia Mwenyezi Mungu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, kwa sababu huja walionayo kwa mwanadamu ni kuwa mwanadamu mambo yake ni haya. Lakini Mwenyezi Mungu alipomfundisha Nabii Adam majina, kisha akamkutanisha na malaika, vitu vikakusanywa. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, tajeni hivi vitu majina yake. Taban walikuwa hawajui. Akaambiwa Nabii Adam vitaje majina. Taban alikuwa ashafundishwa, si kwamba ni mambo yalikuja sudfa, alikuwa tayari amefundishwa. Nabii Adam akaanza kutaja majina ya vile vitu kimoja baada ya chingine. Malaika walikubali kwamba wameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu dalili ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa anazo kuhusu umuhimu wa kuweko kiumbe katika wajhul ardhi, malaika walikuwa hawazijui. Na ndiyo malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu alhakim. Kwa hivyo yote haya ni mambo ambayo mwanadamu anapoingia katika masala ya hiwari ni muhimu anapozisoma aya kama hizi awe atafaidika na ile hiwar iliyopitika kati ya Mwenyezi Mungu na malaika, kati ya Mwenyezi Mungu na Iblisi. Tumetangulia kuzungumza ndugu zangu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya alitakalo, lakini ulamai wasema katika faida za hiwar zinazopatikana katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na malaika wake ni tabadulul ma'rifa, tabadulul ma'rifa ambayo kwamba la yusiu ila al-insani rafi'a, hata kama daraja yako ni ya juu, hata kama wajua zaidi kumliko unayezungumza naye, lakini yule unayezungumza naye akitoa rai zake itakuwa umepata kujua ni kitu gani ambacho kwamba anacho mtu kama yule. Taban Mwenyezi Mungu yuwajua ni kitu gani malaika watamwambia, lakini sisi twasoma ya kwamba hakuna ubaya katika hiwari kuwa na ile tabadulul maarifa. Sema wijhatu nadhari yako na mimi nizungumze ile wijhatu nadhar ambayo kwamba niko nayo. Kuna faida nyingine ambayo tulizungumza majuzi katika dhawabitul hiwar, katika adabul hiwar. Kuna kitu tulikizungumza kama mtakumbuka, Tulisema katika hiwari lazima umpe nafasi mtu aeleze msimamo wake. Nafikiri mmekumbuka nukta hii. Katika hiwari ni lazima mtu umpe nafasi aeleze, na huenda anachokizungumza ikawa cha kuingilia wewe, cha kukosoa kile ambacho wakiamini. Katika hiwari ya Mwenyezi Mungu kwa malaika twaipata hii nukta, tarkul majali liibda'i ra'yi. Mwenyezi Mungu alipoambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mwenyezi Mungu aliwaacha malaika wazungumze kile ambacho kwamba wanacho. Wakamwambia Mwenyezi Mungu atajalu fiha man yufsidu, wakatoa ile rai yao ambao kwamba walikuwa wanayo. Zote hizi ndugu zangu ni mambo ambayo ulamai wameeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijadiliana malaika, na ndiyo faida ambazo kwamba zilipilitika katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na malaika wake. Kuna kitu katika hiwari ambacho kimetumika katika hiwari hii, chenyewe wakiita ni irkhaul anani lilmuhawir. Wakati mwingine mtu mkijadiliana hufika mahali ikawa ni lazima umwache na fikra yake, usimpe fikra yako. Huja mahali mtu ukabidi umwache na fikra yake. Soma hii aya Mwenyezi Mungu aliposema baada ya wao kumwambia Mwenyezi Mungu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, Mwenyezi Mungu aliwaacha kwa ile ile hali yao, akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kuambia huyu ninayemuumba atakuwa ana manufaa 1, 2, 3, 4, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaacha malaika katika hali ile ile ambayo kwamba walikuwa nayo. Manake tarakahum ala tabi'atihim, aliwaacha kwa ile ile tabia yao na mawazo yao, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomuumba mwanadamu, mwanadamu kama yule awe ni hujja kwa malaika kwamba yuwasilihi kuweko katika wajhul ardh. Waislamu ndugu zangu, hizi zote ni dalili na ni faida twapata katika hiwari ya Mwenyezi Mungu. Katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na malaika tumeona hakuna taanifu. Mwenyezi Mungu hakuwashambulia malaika kwa dalili waliozizungumza, ingawaje dalili zao zilikuwa ni batila. Leo ukienda ukijadiliana na mtu, ukitoa dalili yuwataka kukuangusha katika macho ya watu. Na nimewambia kwamba siku hizi hakuna hiwari, siku hizi hakuna mijadala, siku hizi ni matusi, siku hizi ni mashindano. Ukienda ukijadiliana na mtu akishakutoa dalili yake, utamsema, aambia watu salala, dalili gani ametoa huyu? Amekwenda jaani akaokota hadithi zilizotupwa jaani akazileta katika taban. Yawezekana hadithi yangu ya kuokotwa jaani, lakini usiwaambie watu mwangalieni huyu amekwenda kutoa dalili iliyokotwa jaani. Waeleze watu kwa nini dalili yangu haifai kutolewa. Malaika walipomwambia Mwenyezi Mungu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ilikuwa ni dalili ambayo kwamba haina nguvu, ilikuwa ni dalili ambayo kwamba haina mashiko, ilikuwa si dalili inayosilihi kufanya Mwenyezi Mungu asimuumbe mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuambia malaika dalili gani hii mwanipa, maneno gani haya mwanambia, mimi namjua mwanadamu kuliko nyinyi, mwanambia tajalu fiha man yufsidu. Kwa sababu katika hiwar ni lazima ujifundishe kutofanya taanifu, kumshambulia mtu kwa ile rai ambayo kwamba yuwaizungumza. Watukufu ndugu zangu, haya ni machache tu katika faida ambazo wanazuoni wamezieleza katika masala ya hiwar, na mpaka mwisho malaika wakafanya at-taslimu bin nataij, wakakubali kuwa mwanadamu ni bora zaidi aumbwe katika wajhul ardhi, na mwanadamu akaumbwa leo, walillahi alhamdu, hata kama kuna binadamu ambao kwamba ni waovu, Lakini na hapo hapo kuna binadamu ambao ni wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hiwari ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, na tumesema tutaokota okota machache ambayo kwamba tutafaidika nayo ndani ya hiwari kama hii. Tutaraji tumejaribu kuokota kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia. Twende haraka haraka katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na Iblis. Hiwari ya Mwenyezi Mungu na Iblisi kwenye Qur'ani haikutajwa mahali pamoja, vile vile imetajwa sehemu saba katika Qur'ani yote. Imetajwa katika Suratul Baqara kama aya tulizosomewa, imetajwa katika Suratul Kahfi, katika Suratu Taha, imetajwa katika Suratul A'raf, imetajwa katika Suratul Hijri, katika Suratul Isra na katika Suratul Sad. Mazungumzo ya Mwenyezi Mungu yaliyopitika kati yake yeye na Ibilisi. Katika sehemu hizi saba tumechagua kusoma aya zilizomo katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin. Qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Qala akhruj minha madh'uman madhura laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad khalaqnakum, hakika wallahi tumewaumba nyinyi, thumma sawwarnakum, kisha tukawatia sura, thumma qulna lilmalaikati, kisha tukasema kuambia malaika, usjudu li adama, msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, wakasujudu isipokuwa Iblis, lam yakun minas sajidin, hakuwa ni miongoni mwa wenye kusujudu. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, ma mana'aka, ni kipi kilichokuzuia wewe, alla tasjuda, usisujudu, idh amartuka, wakati nilipokuamrisha. Qal, akasema Iblis, ana khairun min, mimi ni mbora zaidi kumliko yeye. Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kutokamana na udongo. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, fahbit minha, shuka kutoka peponi. Fama yakunu laka, haistahiki kwako wewe, an tatakabbara fiha, ufanye kibri ndani ya pepo. Fakhruj, toka, innaka, hakika yako wewe, minasaghirina, ni miongoni mwa wanyonge. Qal, akasema Iblis, andhirni, ningojeleze, ila yaumi yub'athun, mpaka siku watakapofufuliwa. Qal, akasema Mwenyezi Mungu, innaka, hakika yako wewe, minal mundharin, ni miongoni mwa wenye kungojelezwa. Qal, akasema Iblis, fabima aghwaytani, kwa sababu umenipoteza, la aqudanna lahum, nitawaketia wao niwaketie, sirataka, katika njia yako, almustaqim, iliyonyooka. Thumma, kisha, la atiyannahum, nitawajilia wao niwajilie, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, Na kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum, wala hutowapata wingi wao, shakirina, ni wenye kushukuru. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, ukhruj minha, toka katika pepo, madhuman, hali ya kuwa ni mwenye kutukanika, madhura, hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa. Laman tabi'aka, wallahi mwenye kukufuata wewe, minhum, kutokamana na hao binadamu, la amlaanna jahannama, nitaujaza niujaze moto wa jahannam, minkum, kutokamana na nyinyi, ajmaina, nyote. Hizi ni aya ndugu zangu zimo katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza hiwari iliyokuweko kati yake yeye na Iblis. Kwa lugha nyingine utasema Mwenyezi Mungu ametueleza hiwari ambayo ilikuwa baina ramzi alkhairi almutlaq wa baina ramzi sharri almutlaq. Hiwari iliyofanyika kati ya alkhairu almutlaq ambayo ni Mwenyezi Mungu wa baina sharri almutlaq ambaye ni Iblis. Katika aya hizi kuna faida twapata katika masala ya hiwari. Faida tunayoyapata ya kwanza ni kwamba kama tulivyotangulia kuzungumza, unayejadiliana naye hata akiwa ni muovu, unayejadiliana naye hata akiwa ni muovu, ni haki ujadiliane naye. Pengine huenda katika mjadala mtakaozungumza Mwenyezi Mungu akamjalia akaongoka. Na ndiyo hiwari utakayoikuta imepitika kati ya Mwenyezi Mungu na Iblis. Ni hiwari ambayo Iblis ilikuwa imuongoze, lakini Iblis alibakia katika msimamo wake kama namna tutakavyoeleza. Hakuna watu wabaya kama mulhidin. Kuna tofauti kati ya mulhid na mushrik. Mushrik ana kitu ya kiabudu, imma atakuwa yuabudu sanamu au yuabudu ng'ombe au yuabudu jua au yuabudu moto au kitu chingine. Huyo ni mushrik. Mulhid ni mtu ambaye yuwapinga kabisa, kama namna anavyokataa watu kuabudu masanamu, na pia yuwakataa watu kumwabudu Mungu, asema hakuna Mungu kabisa. Ukisoma tarikhi ya wanazuoni utawakuta walikuwa wakijadiliana na hawa mulhidin, na katika maimamu aliyejadiliana nao sana ni alimamu al-A'zam Abu Hanifa. Abu Hanifa amejadiliana sana na mulhidin, na kwa sababu ya kujadiliana na mulhidina imemsababishia kuwaongoza mulhidina wengi wakati wake. Miongoni mwa hiwari alizofanya na baadhi ya mulhidin, kumeandawa hiwari kubwa, mjadala mkubwa umeandawa na watu wamealikwa, mulhidina na Abu Hanifa. Umefika wakati wa hiwari, Abu Hanifa hakwenda katika hiwari. Hawa ni watu waovu, lakini hakwenda Abu Hanifa. Wale mabwana wakasema, huyu bwana antuogopa, amekimbia, tumfuateni kule kule nyumbani kwake tukamnyamazishe kule kule. Walipofika wakamkuta Abu Hanifa yuko nje ameketi amenyamaza, yafikiria. Wale mabwana wakamwambia, ingawaje umekimbia hiwari, lakini tunkufuata huko huko. Abu Hanifa akamwambia, kabla hamujaanza hiwari, nina jambo lanisumbua kichwa mimi, lanisumbua akili. Jambo gani? Akamwambia, kuna mtu ankuja akanipa habari imenitatiza, sijui ni ya kweli ni ya urongo. Kuna mtu ankuja akanambia kule mtoni kuna jahazi, hii jahazi imebeba vitu vingi, kisha hii jahazi yajipeleka yenyewe mpaka ng'ambo ile ya pili. Ikifika yajipakua, yajitoa yenyewe vile vitu, yajipakua mpaka ikimalizika yajiondoa yenyewe, yaja mpaka ng'ambo hii.
Yajipakia vyombo vingine, kisha yaenda mpaka ng'ambo ya pili yajipakua. Wale mulhidina wakamuuliza, hakuna mwenye kupakua vitu? Akamwambia hakuna, yajipakua yenyewe na ikijipakia yenyewe. Wakamuuliza, na hakuna mwenye kuipeleka? Akamwambia hakuna, yajipeleka yenyewe na yajiegesha yenyewe, yajisimamisha yenyewe. Wala akamwambia wacha maneno ya wazimu haya. Hilo ni jambo la kufikiria, hilo ni jambo la kufikiria. Ulisikia wapi jahazi ikajipeleka yenyewe, ikajisimamisha yenyewe, ikajipakia mizigo yenyewe, ikajipakua mizigo yenyewe? Haiwezekani mambo haya. Abu Hanifa akaelekea moja kwa moja pale alipokuwa amepakusudia, akawaambia ikiwa jahazi ndogo haiwezi kujipeleka yenyewe, haiwezi kujipakua yenyewe, haiwezi kujipakia yenyewe, vipi ulimwengu wote huu nyinyi mwapinga kabisa, mwasema hakuna aliyeumba, mambo yajipeleka yenyewe, usiku huingia wenyewe, kisha mchana ukaingia wenyewe, mvua huja zenyewe, riziki zapatikana zenyewe, vipi? Wakaongoka. Hakuna aya, hakuna hadithi, dalilun aqliyun. Lakini wale mabwana wakaacha ilhadi, wakaingia katika msimamo ambao kwamba ni wa haki. Katika mambo tunayosoma katika hiwari ya Iblis na Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa twasoma ya kwamba unapotoa dalili, toa dalili ambayo kwamba iko sawa, kwa sababu Iblisi katika hiwari yake yote ilimtatiza kwa sababu dalili yake alizijengea katika kiasi ambazo kwamba ni fasidul i'tibar. Kiasi kina shuruti tatu katika usulul fiqh. Sharti ya kwanza ni lazima kiasi iwe haigongani na nasi. Ni lazima kiasi hakigongani na nasi. Ni kama wanavyosema wenyewe katika usulul fiqh, wasema la qiyasa ma'a nasi, huwezi ukafanya kiasi pamoja na nasi. Idha taarada alqiyasu wan-nassu quddima an-nassu ala alqiyas, ikipingana dalili nasi na kiasi, yenye nguvu huwa ni nasi kuliko kiasi. Na siku yoyote ukikichukua kiasi ukikifanya kina nguvu kuliko nasi, kiasi chako kitaitwa ni qiyasun fasidul i'tibar. Kwa mfano, mtu aende akaseme waweza ukamuozesha mwanamke bila ya wali, kiasi cha kwamba mwanamke aweza kuuza bila ya wali. Taban, mwanamke kama ana pete yake aweza akaiuza bila ya wali, bila kumtafuta babake au ndugu yake amwambie nitolee idhini ya kuuza hii pete, yafaa. Huwezi ukafanya kiasi ukasema kama namna ambavyo mwanamke yuwaweza kuuza pete yake ya dhahabu bila ya kumtafuta wali, basi aweza pia akajitolea mwenyewe idhini akaolewa bila ya wali. Huwezi, kwa sababu masala ya mwanamke kuwa na wali ni masala ambayo kwamba amethubutu binafsi. Kwa hivyo wewe wataka kuchukua kiasi ukigungamanisha na nini? Na nafsi, kiasi chako wakati huo kitakuwa ni qiyasun fasidul i'tibar. Na ndilo alilolifanya Iblis. Mwenyezi Mungu alipomwambia msujudie Adam, alisema ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko yeye. Kisha akafanya kiasi akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kiasi chake ni fasidul i'tibari, kwa sababu hii ni amri, hii ya kwamba sujudu ni amri ndiyo nafsi hii. Kwa hivyo kiasi chako cha kwamba ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ni kiasi ambacho kwamba hakina kazi, kwa sababu wewe umepingana na nafsi. Hili ni jambo la kwanza. Lakini ni dharura tujiulize, ni kweli moto ni bora kuliko mchanga? Kile kiasi alichokifanya Iblisi kweli ni kiasi fasidul i'tibar?
Lakini ni kweli moto ni bora kuliko mchanga? Hasha wakalla. Wanazuoni wote wamekubaliana, wasema maji, mtanga zina nguvu kuliko moto, kwa sababu anasir zinazotumika ni anasiri nne. Kwatumika anasir ya maji, kwatumika unsur ya maji, kwatumika unsur ya mchanga, kwatumika unsur ya hewa. Hizi ni anasiri tatu, na kwatumika unsur ya moto. Katika anasiri zote hizi, unsuri ya maji ni bora zaidi kuliko anasiri nyingine, kisha itafuatia unsuri ya mchanga ni bora. Leo ukimwangalia mwanadamu ni murakkabu min at-turabi, ni murakkabu min al-ma. Vipi utakuja kusema kuwa mwanadamu huyu ameshindwa ubora na yule aliyeumbwa kutokana na nini? Na moto? Haiwezekani. Kwa hivyo pamoja na kwamba kiasi chake ni kiasun fasidul i'tibar, lakini mwanadamu atabakia ni bora kumliko nani? Kuliko jini, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na mtanga, na mtanga ni bora kuliko moto. Na ndiyo Ibn Abbas na mwanafunzi wake Ibn Sirin wakasema, awwalu man qasa alqiyas alfasida Iblis, mtu wa kwanza ambaye alifanya kiasi na kiasi chake kikawa ni kibovu, mtu wa kwanza ni Iblis. Katika mambo ambayo kwamba twayasoma katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na Iblisi ni kuwa Iblisi alikosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema msujudieni Adam, tujalie moto ni bora kuliko mtanga. Lakini Mwenyezi Mungu amesema usjudu li Adam. Kule kumwambia Mwenyezi Mungu siwezi kumsujudia ilikuwa ni suul adabi ma Allah, ilikuwa Iblisi amemkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu ambayo ilimpelekea mwisho akawa ni mwenye kuangamia. Na pamoja na kwamba alikosa adabu, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu maombi ambayo kwamba yazidisha katika ukosefu wa adabu. Nabii Adam alipoumbwa, kwanza nataka mjue kwamba kiumbe cha mwisho kuumbwa ni Nabii Adam. Yeye ni mtu akikuuliza kati ya tungu na mwanadamu aliyeumbwa mbele nani? Ni tungu. Kati ya sisimizi na mwanadamu aliyeumbwa kwanza nani? Ni sisimizi. Mwanadamu ndiye kiumbe cha mwisho. Yaani mwanadamu alipoumbwa kulikuwa kushaumbwa viumbe vyote, ashaumbwa mbuzi, ashaumbwa ng'ombe, ashaumbwa kina majini. Mwanadamu ndiye kiumbe mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu alipomuumba, kama wanavyozungumza muarikhina, tarakahu ala babil jannati 40 aman ala ma yuqal, aliachwa katika mlango wa pepo ala babil janna miaka 40. Mambo ya kitarikhi, wallahu a'lam. Manake amefinyangwa finyangwa udongo, mkono uko, mguu uko, sehemu ya macho iko, sehemu ya pua iko, lakini ni udongo umefinyangwa, kama vile mnavyoona watoto wanavyotengeza magari ya udongo au wakatengeza bastola za udongo. Basi na mwanadamu amefinyangwa finyangwa vile, ni mwanadamu lakini ni udongo, amewekwa katika mlango wa pepo. Malaika walikuwa wakipita wakiangalia nini, kisha wakaenda zao, nini hichi, wakienda zao. Ibilisi kidogo aliongeza ufundi katika pita pita zake, akamwangalia akaona mbona humu kuna matundu humu. Wenyewe wasema akaingia tundu hii, akamzunguka ndani haswa, akamzunguka. Kisha alipotoka akamwambia malaika, akamwambia innahu ajwaf, hichi kiumbe kisiwatatize, ni ajwaf, kina mvungu. Innahu la yatamalak, chenye mvungu hakijizuii, chenye mvungu kikikasirika Chataka kitekeleze hasira, kikitamani chataka matamanio yake yapate. Nini mvungu? Maana yake mvungu ni hili tumbo. Ni kwamba ukimwingia mwanadamu utakuja mpaka katika tumbo, utamzunguka, utamtoka na puani, utamtoka na wapi. Ni mtu ambaye kwamba ndani waweza ukamtembea. Kwa hivyo alikuwa ashajua udhaifu wa mwanadamu uko wapi, na ndiyo amwambia Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yub'athun, ikiwa wanifukuza peponi basi niache mimi, mimi sifai kufa, mimi naomba ya Rabbi nisife ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Yani Ibilisi atakufa katika ile an-nafkhatu al-ula, wa nufikha fi suri faswa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah. Ibilisi ataishi mpaka hiyo siku Israfil akivivia katika parapanda, na ndiyo Ibilisi atakufa na wale waliokufa, kwa sababu baada ya hapo hakuna kiumbe cha kupotezwa. Amwambia Mwenyezi Mungu, fa andhirni ila yaumi yub'athun, ningojeleze. Mwenyezi Mungu akamkubalia dua. Na hapa kuna nukta muhimu. Al-Imam Al-Haddad katika kuzungumza nukta hizi, wakati wazungumza umuhimu wa kuomba dua, asema usikate tamaa katika kuomba dua. Asema ikiwa Iblis ni muovu daraja ya mwisho, amwambia Mwenyezi Mungu andhirni ila yaumi yub'athun, amwambia Mwenyezi Mungu ningojeleze. Si kwamba angojelezwe afanye kheri, angojelezwe awapoteze binadamu. Na Mungu akamwambia pia dua yako nimeikubali, wewe hufi sasa, wewe ninakubali dua yako. Vipi wewe Muislamu ambaye kwamba daraja yako si ya Ibilisi, ukate tamaa usimuombe Mwenyezi Mungu, au useme nikimuomba Mwenyezi Mungu hatanijibisha? Wewe si muovu kuliko Ibilisi. Kwa hivyo usikate tamaa katika kuomba dua. Andhirni ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu akamwambia nitakungojeleza. Ibilisi akamwambia maadamu umenipa nafasi utaningojeleza, basi nitawapoteza watu wengi, nitamshawishi mtu, nitamsimamia mbele nimshawishi. Ikiwa hashawishiki nitakuja upande wa nyuma nimshawishi. Kama hashawishiki nitakuja upande wa kulia nimshawishi. Kama hashawishiki nitakuja upande wa kushoto nimshawishi, mpaka leo nimtie mkononi. Mwenyezi Mungu akamwambia, na watu wote utakaowashawishi wakawashawishika na wewe, nyote nitawapeleka motoni. Qala falhaqu walhaqqa aqul. Mwenyezi Mungu akamwambia, na mimi nazungumza ukweli, la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitaujaza moto wa jahannam wewe na wale watakao kufuata wewe, nyote nitawajaza katika moto wa jahannam. Hizi ndugu zangu ni ayat za hiwari ambayo ilipitika kati ya Mwenyezi Mungu na malaika, hiwari ambayo ilipitika kati ya Mwenyezi Mungu na Ibilisi. Na katika hiwari zote hizi tumeweza kwa uchache kuangalia ni kitu gani ambacho twafaidika na hiwari kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, kama tulivyozungumza, biidhnihi ta'ala insha Allah, kesho darsa yetu ndio tutaingia rasmi katika hiwari za mitumi na jamaa zao, na mtumi wa kwanza ambaye tutaanza kueleza hiwari yake na jamaa zake namna ilivyokuwa ni Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.